Na kuambia mambo yamekaa vibaya. Yuko mtu amewahi kunisikia naongea kitu cha namna hiyo? Kama yupo, nyosha mkono kwamba uliwahi kunipigia simu siku moja, labda ulimi wangu ukawa umevunjika mfupa kwa kuta, unasema kwamba leo nimeamka mambo ni mabaya. Nyosha mkono. Upo? Kumbe alikuwa anajinani tu. Alikuwa anasema bora hata nimepata mtu mmoja. Hakuna, hutaka unisikie. Wanalia. Wanasema mambo ni mabaya, hali ni ngumu, hakuna kitu kinachokwenda. Na kadri anavyoendelea kuzungumza ndivyo anavyoendelea kujifunga, ndivyo anavyoendelea kujizuia, ndivyo anavyojiwekea uzio.
Mnalia ha!
Mnalia.
Upanga wa Bwana utaendelea mpaka lini ndipo upumzike?
Aha, kwa anasema Bwana ndiye analeta matatizo kwenye maisha yetu. Umewahi kusikia watu wanaomba au wanahubiri wanasema kwamba tatizo hili limenipata kwa sababu ni Bwana ananifundisha. Napitishwa. Asante, nimeisikia vizuri hiyo. Napitishwa. Sasa na mumuulize pia, unapitishwa unaelekea wapi? Anasema napitishwa. Nani anakupitisha? Nasema ni Bwana. Kwa hiyo imekuwa maneno hayo kwamba Bwana ndio amekusudia maisha yangu yamekuwa vile. Bwana ndio amekusudia hali yangu imekaa hivi. Bwana ndio amekusudia uzao wangu ukaa hivi. Nami nauliza swali, je, ni kweli ni Bwana? Je, ni kweli ni Bwana? Je, ni kweli ni Bwana? Kama angekuwa ni Bwana, kwamba nisingemuona na kuja kuwatoa wale walioingia kwenye madawa kulevya, kwenye ulevi kule, kwenye matatizo kule, anawatoa huko waweze kuwa huru tena. Nisingemuona anafanya hivyo kama ni yeye alikuwa anafanya kazi hizo. Kwa anasema watu wamezungumza kitu ambacho sio sahihi. Wakati mwingine mpaka kwenye afya yako watu wamezungumza vibaya. Lakini naomba niseme tena, tuna nafasi ya kufanya kitu hapa. Tuna nafasi ya kufanya kitu hapa. Tuna nafasi ya kufanya kitu hapa.
Amen.
Inawezekana ni wewe umezungumza ama sio wewe, kuna watu wamekuzungumzia wakasema huyu hafiki mbali. Wengine wamekuapia, wamefungana na wengine wameweka kiapo, nini ile inatoka nini ile ya kufu, Wamepinga. Wanasema maanake ni kiapo, wameweka kiapo kwamba huyu lazima tu hafiki mbali, hatakufa tu, hata biashara itakufa tu, hatakuwa na kitu chochote. Huyu mkanda wake umeungua. Na wewe umekaa hapo unasema kweli na mimi kweli naona mkanda umeungua. Kweli? Mungu hajasema mkanda umeungua. Hao ni wao wamesema. Yuko Mungu ambaye anasema bado naweza kukurudisha kwenye ramani tena, alafu kila mtu akakuangalia akasarenda tena. Praise the Lord. Praise the Lord. Unasema tu Ndio maana nimesema sasa hivi sio sifa sana kuzungumza matatizo. Ndio hali Bwana amekusudia. Ndio maisha yangu haya. Niko napitia. Bwana ananipitisha. Kwenye familia ananipitisha. Wacha tu namshukuru Bwana kwa ajili ya afya hii, lakini Bwana ananipitisha. Muulize, unanipeleka wapi? Na tangu lini umeanza hii tabia mbaya? Tangu lini umeanza hii tabia mbaya? Kwa sababu sio tabia ya Mungu. Tabia mbaya kuwaletea watu matatizo. Tabia mbaya. Na anasema mchungaji,
Rudi ndani ya ala yako.
anasema acha kulia. Embu ufanane kama upanga ambao ulikuwa huko nje ya hala, sasa unarudi kwenye hala yake. Sasa rudi kwenye hala yako. Sasa rudi kwenye hala yako.
Wengine wanasema kwenye hala ya namna gani? Nenda kasome kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Anasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi ni jengo la Mungu, ni shamba la Mungu. Sisi ni nyumba ya Mungu. Wewe rudi kwenye nyumba ya Mungu, kaa. Wamesema kwamba hufanyi chochote, ni kweli. Hata wewe ukiangalia hakuna njia. Lakini hatuendeshwi na mazingira, hatuendeshwi na vile mambo yamekaa, tunaendeshwa na vile ambavyo humu ndani, humu ndani, humu ndani, humu ndani tuna macho ya Mungu ambayo tunaona zaidi ya mita 100, tunaona zaidi ya mita 1000, tunaona zaidi ya mwaka unaokuja. Humu ndani tunaona uzima, sio mauti. Humu ndani tunaona baraka, sio mauti. Tunaona ushindi, sio kushindwa. Haleluya, haleluya. Sio tunapoteza muda, tunalia tu, tunalia tu, tunalia tu. Mnajua wakati mnavyoendelea kulia ndio mnaendelea kusababisha kwamba wale waliotamka mabaya dhidi ya maisha yenu, kwamba yale mabaya yaendelee kusimama na wao wachekelee. Yule kijana akaimba akasemaje? Anasema ukiendelea kulia unawapa kichwa. Unaendelea kuwafanya wao waseme yes, tumemweza, tumemaliza. Watasubiri sana. Watasubiri sana. Watasubiri sana. Hakika hakuna kukwama wala hakuna kurudisha mguu nyuma. Ni mbele mbele yao. Mbele mbele yao. Mbele mbele yao. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen.
Na naomba niwaambie, kuna watu walikuwa wanasema kwamba siwezi kufanya kitu. Lakini naomba niwaambie leo sasa. Juzi nikawa namuuliza mwanangu pale, rafiki yangu pale Njawe, nikawa namwambia sasa walikuwa wanasema kwamba mimi siwezi kufanya chochote. Sasa hivi na hiyo sasa ikija watasemaje? Maana walinisema wakati ule nilikuwa nakodisha kodisha pikipiki. Nilivyonunua pikipiki wakasema haiwezi, haiwezi, haiwezi hiyo, haiwezi. Wakafikiri kwamba ndio hiyo, lakini leo sio, si pulizi pulizi tena na upepo. Na ukiona kwamba naendesha pikipiki maana yake nataka nile mahewa. Haleluya. Ni kwamba nataka nile mahewa tu. Lakini sio kwa sababu eti nani, kuna saa nakaa kwenye kiyoyozi, alafu na muziki kwa mbali, alafu na drive pole pole. Wakafikiri kama nimebahatisha hiyo, na nyingine imekuja tena tu. Na nyingine tena imekuja tu. Imekuja tena tu. Praise the Lord. Anasema sasa unarudi kwenye hala. Rudi mahali pako. Rudi mahali pako. Acha kutoka nje. Anasema huko nje kuna mbwa, kuna simba, kuna wachawi wako huko nje. Wanazunguka zunguka wakizungumza zungumza vibaya. Lakini wewe rudi mahali pako. Halafu ukirudi mahali pako unaanza kuzungumza vitu vinaeleweka. Mahali pako ni mahali gani? Mahali pako ni moyoni. Rudi rohoni, rudi rohoni, rudi rohoni, rudi rohoni. Acha kuiangalia mambo kimwilini, anza kuiangalia mambo kiroho sasa. Anza kuiangalia mambo kiroho. Huku mwilini utaangalia utasema, shauri yake. Shauri yake tu. Na nikasikia wajinga fulani wanasema ameenda amepata hasara, anasema Bwana aliona nikipata labda nitamsahau. Mjinga wewe. Bwana aliona ukipata utamsahau. Kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia kwenye Biblia kuna anasema eti usinipe mali nikakusahau. Kwa hiyo Ibrahimu alimsahau Mungu kwa mali aliyokuwa nayo? Ayubu alimsahau Mungu kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo? Mbona tunakuwa wajinga namna hii? Eti usinipe mali nisije nikakusahau, wala usinipe utajiri sana zina nani. Kama nyinyi hamzitaki hizo mali, mimi nazitaka.